Mengi ya Sheikh Muhammad Ayyub. Udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihi, tajeni yale mazuri ya wafu wenu. Tashukuru kwamba mzee wetu ana mazuri mengi sana. Katika hayo mwaka huu tutataja moja la silatu rahim, kuunga udugu. Mzee Sheikh alikuwa akipenda sana udugu, udugu wake wa nasabu na udugu wa sababu, wote alikuwa akiujali, na hata saa nyingine kufunga safari kwenda mahala kwa ajili ya mtu au akakutuma umfuatilie mtu, kwamba nilikuwa nataka nijue habari za mtu fulani, amenipotea kwenye macho yangu, yuko wapi mtu huyu? Na hii ni ishara ya uongozi uliotukuka na kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ukamilifu. Ndiyo maana twauona kwamba umri wa Sheikh Muhammad Ayyub utakuwa ni mrefu sana, pengine ila ayaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka kiyama atatajwa pamoja na kuchukia wale wanaochukia, sababu hilo amelisema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man arada yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima, anayetaka akunjuliwe riziki yake na aongezewe umri wake wa kuishi, aishi mpaka mwisho wa dunia, basi afanye moja katika hizi ibada hii ya kuunga udugu. Bila hakika ni kwamba ibada hii haihitaji shawahidi mbalimbali kwamba shekhe alikipenda kuunga udugu ndugu zake, kwa maana watu waliozaliwa nao katika nasabu, akiwachunga na akiwatizama na akiwafuatilia na akiwaunga kwa hali yoyote, lakini na wanafunzi wake. Siku moja mimi nilikuwa nakwenda shule, malize hapo, nimevaa kaptura yangu na shati natoka na kwenda shule. Ile kutoka nje nafika hapo nakutana na mzee. Ah, waenda wapi wewe? Naambia mimi naenda shule. Hebu njoo tuongee. Tukaja mpaka kaingia humu ndani, tukaingia mpaka hapa tulipo. Baba yako wewe aitwa nani? Ananiuliza mimi. Kamwambia baba yangu mimi anaitwa fulani, Zuberi Bakari. Kabila gani? Mdigo. Wadigo wote mimi nawajua, mbona baba yako simjui? Angalia mtu alivyokuwa makini. Sio kwamba asema Wadigo wote nawajua, baba yako simjui, alafu aongopa aanza kutaja, aanzie hapo nje. Huo mtaa wa hapo nje barabarani hapo. Mdigo ni fulani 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 fulani. Mbona kuna watu fulani wako wanasema Kidigo sio waongo, wale wazigua sio Wasambaa. Sio nyumba za watu mpaka kule juu Madina kamaliza, akaenda mtaa wa pili. Mdigo wa mtaa ule ni nani nani nani, Mdigo mpaka mwisho akasema na mtu wa mjini hapa ambaye pia akasema maneno mengine siwezi kuyasema hapa.
Allah.
Lakini alivyokuwa anaunga udugu, yani anajua watu mpaka akaenda mpaka akamdaka babangu. Ah, kama ni nyumba ile. Ah, sawa. Haya, niitie haja hapa. Niitie haja hapa nionane naye. Wakaonana, wakaongea, wakapanga waliopanga kama wazee. Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi ninachotaka ni kwamba namna anavyojua, anavyounga, anavyounganisha watu. Hiki ni kitu kikubwa, na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki kumuiga mzee wetu katika hiki, katika udugu huu aliotuunganisha, tuwe wamoja.
Amin. Amin.
Ahmadi kule Morogoro tuwe wamoja.
Amin.
Unamwona nani yuko wapi? Mwehaji mbona hajaingia ndani?
Najua
Tuwe wamoja kule na wote na makabila yote, makabila yote. Au kusema huko kwa mashehe, tunakuja huko kwa Serengeti Boys.
vijana wako.
Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kumuiga mzee.